Kila mwaka ifikapo tarehe 21 Mei, Tanzania huadhimisha siku ya nyuki. Akizungumza na vyombo vya habari, kamishna msaidizi wa Jeshi la Uhifadhi katika divisheni ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania Kanda ya Kaskazini alisema siku hii adhimu nchini Tanzania imepewa kipaumbele kwani nyuki ana mchango mkubwa kwa jamii inayomzunguka. Hii ni pamoja na faida za asali, nta, gundi ya nyuki na vingine vingi ambavyo nyuki huzalisha na kwa mwanadamu hunufaika navyo kwa matumizi mbalimbali ya kujiingizia kipato. Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Wakala wa Misitu Tanzania TFS Kanda ya Kaskazini wametumia siku hiyo kuwajengea uelewa zaidi wananchi wa kanda hiyo kwa kutoa elimu ya uvunaji bora wa asali wenye viwango vya kimataifa pamoja na kuwapatia mizinga ili kuboresha zao hilo la asali na kunyanyua kipato cha mwananchi mmoja mmoja.
Tunatoa elimu kwa wananchi namna kwanza ya ufugaji bora wa nyuki, lakini pia na urinaji bora wa asali. Zamani wananchi walipokuwa wakirina asali wanatumia mienge ya moto. Sasa wakiwasha mienge ya moto wanawaua nyuki. Kishawaua nyuki, maanake ni kwamba utaishia kuvuna mavuno hayo tu mpaka waje wapatikane wengine, itakuwa ni kazi. Lakini sasa sisi tunatumia mbinu za kitaalamu ambapo moja ni kwamba tunafundisha wananchi namna bora au ya kutumia mizinga ya kisasa. Pili, tunawafundisha namna ya mbinu za kuvuna. Huwa tuna vyombo au mashine ndogo ndogo za kuwapulizia nyuki moshi ambao ni wa kuwalewesha kwa muda. Kwa ule moshi ni moshi wa kawaida tu kama wanani wa magunia. Kwa hiyo nyuki wanaweza kalewa kwa muda, mtu anavuna asali, baadaye wale nyuki, na kwa mfano tunapovuna huwa hatuvuni kwa kutoa asali yote, unawabakizia kidogo kama chakula cha kuanzia, kwa sababu kimsingi asali ile nyuki anatengeneza kama akiba yake ya chakula. Kwa hiyo ile nguvu ya moshi ikiisha, basi nyuki wanarudi kwenye hali yake, wanaendelea tena kuzalisha. Na tunawawezesha pia wananchi kushiriki katika maonyesho yetu ya matamasha ya ufugaji nyuki na kuwapa nafasi ya kuja kuuza mazao yao ya nyuki kama ni asali na nta.
Naye Kasimu Abdalla Ngemba alisema soko la asali nchini Tanzania ni kubwa na uzalishaji wetu ni mdogo.
Mahitaji ya asali hata soko la ndani bado ni makubwa na uzalishaji wetu bado ni mdogo. Japo wananchi wajitahidi wanazalisha sasa hivi, lakini bado soko ni lipo ni kubwa, mahitaji ya uzalishaji bado ni mdogo. Kwa hiyo tunahamasisha pia wananchi kufuga nyuki kwa moja kutoa elimu, lakini pili kuwapatia hata vitendea kazi. Kwa mfano ukiangalia kwa mwaka wa fedha 2019-20 tulikuwa tumetoa mizinga zaidi ya 150 kwa vikundi mbalimbali na taasisi mbalimbali hapa wilayani Same na kanda nzima kwa ujumla wake. Kwa hiyo hiyo ni katika tu kuhamasisha wananchi wafuge nyuki ili kumlinda nyuki. Na jambo kubwa lingine tunalofanya sasa ni kulinda hizi hifadhi, kwa sababu kutenga hifadhi ni jambo moja, lakini kuzilinda ziendelee kuwepo ni jambo lingine. Kwa nyuki wanapotoka kwenda kutafuta chakula kwenye mimea ile ambayo imepandwa pia inatoa maua, ikumbukwe. Nyuki anakwenda na mwenye shamba amepuliza dawa za kuua wadudu, na nyuki ni mdudu, ikumbukwe. Kwa hiyo na zile dawa tunasema ni broad spectrum, hazichagui nyingi, ziko hivyo. Kwa hiyo nyuki akitua pale atakufa naye mwenyewe. Kwa hiyo madawa ya kuua wadudu kwenye kilimo yanasababisha pia nyuki wengi wetu wafanyaje, wakafa na makundi yakapotea. Kwa hiyo hii ni changamoto ya makundi. Nyuki ana mazao mengi. Huyu Apis mellifera tunayemzungumzia. Nyuki ana mazao mengi. Tukianza na mambo hili watu wengi wanaolijua ambalo ni asali. Nyuki anazalisha asali ambayo moja ya shughuli zake tukiacha kuwa ni chakula, pia ni dawa ama hata ni kipodozi. Lakini nyuki pia anazalisha mazao mengine mengi. Mfano anazalisha, kuna kitu kinaitwa chavua, pollen, anaenda kuchukua kwenye mimea ile, sisi tunaikusanya na chakula kile watu wanakula. Tatu, nyuki anazalisha zao lingine tunaita nta. Nta ni zao lingine kutoka kwenye nyuki anazalisha, na hii nyuki anaitoa kwenye mwili wake. Nta anatoka kwenye mwili wake, anakwenda ndio anayetumia kutengenezea yale masega. Yale masega unayoyaona kwenye mzinga si kwamba anatoa mahali fulani nyuki, kama unavyoona asali. Asali anachukua maji matamu kutoka kwenye maua, lakini masega anatengeneza kutoka kwenye mwili wake. Ile nta inatoka kwenye mwili wake ndio anatengenezea yale masega. Kwa hiyo baadaye sisi akishahifadhi asali, tukivuna ile asali Tukiyatoa yale masega pia tunayachakata yale, tunapata nta. Hilo ni zao lingine. Lakini kuna zao inaitwa gundi ya nyuki. Hii kwa kizungu inaitwa propolis. Hii pia inazalishwa nyuki anaitoa kwenye mimea. Jambo kubwa kabisa la muhimu tukiacha mazao ni umuhimu wa nyuki wenyewe. Sasa ni swala la uchavushaji. Kwenye kuchavusha, na hapa sio nyuki wa asali tu, kwenye kuchavusha ni nyuki wa aina nyingi sana, lakini tunasema mimea 90% ya mimea iliyopo duniani inachavushwa na wadudu, na mimea 75% ya chakula inachavushwa na wadudu ambao ni nyuki. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wake. Maana unasema kuna mwanasayansi mmoja alisema ukiondoa nyuki duniani, huyu ni Albert Einstein, hii kwa precise kabisa, alisema ukiondoa nyuki duniani kabisa, wakaondoka nyuki wote duniani, binadamu tutaishi miaka 4 tu, baada ya hapo tutaanza kufa njaa. Mpaka tunavyozungumza hivi hakuna tafiti ambayo imefanyika kuthibitisha au kukanusha kwamba asali kuchanganya na hiki inakuwa ni sumu, asali kuchanganya na kile hiki inakuwa ni sumu. Lakini kuna zile tetesi au kwa kizungu hata myth ambazo zinasema asali kuchanganya na chakula fulani inaweza kawa sumu. Kwa mfano kuna watu wanasema asali kuchanganya na maziwa inaweza kawa ni sumu, lakini hii mimi naipinga, si kweli, kwa sababu mimi binafsi nimeshachanganya asali mara nyingi tu na maziwa na nimeshakula. Pili, kuna watu wanasema asali ukichanganya na limao wanasema ni sumu. Si kweli. Hii mimi nimeshafanya na nimeshakula mara nyingi. Tena asali ukichanganya na maji ya uvuguvugu pamoja na limao ni dawa nzuri ya kikohozi hata kwa watoto hata kwa watu wazima.